Hapa ndani ya taarifa za leo mashinani ni kuwa kamati wanachama 18 kutoka bunge la Seneti na bunge la kitaifa inakutana kwa mara nyingine tena kujaribu kutanzua mgogoro kuhusu ugavi wa rasilimali. Tunajiunga sasa na mwandishi wetu Bwana Jeff Kirui katika majengo ya bunge na tufahamishe mengi zaidi. Jeff, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe kamati hii pengine inahusisha kina nani na pengine huenda leo pakapatikana suluhu.
Naam, asante sana. Ni kama ulivyosema ni kwamba kuna mkutano ambao unaendelea hivi sasa unaojumuisha wabunge kutoka bunge la taifa na maseneta, hususan kutafuta suluhu kuhusiana na mgogoro kuhusu ugavi wa mapato kwa serikali za kaunti. Kumbuka kwamba kumekuwa na mgogoro kati ya mabunge haya mawili, bunge la seneti likisisitiza kwamba pesa zinazofaa kuelekezwa katika serikali za kaunti zinafaa kuwa shilingi bilioni 335 kama ilivyopendekezwa na tume kuhusu ugavi wa rasilimali, yani CRA. Lakini upande wa bunge la taifa linasisitiza kuwa walikuwa wamependekeza shilingi bilioni 314 mwanzo, kisha wakaongeza hadi shilingi bilioni 316.5. Na ilivyo sasa tunaarifiwa kwamba huenda bunge la taifa likaongeza shilingi milioni 500, iwe bilioni 316, bilioni 317 zielekezwe katika serikali za kaunti. Lakini mkutano huo bado unaendelea kutafuta mwafaka kati ya bunge hilo la seneti na bunge la taifa. Kumbuka kwamba kumekuwa na shughuli kutatizika katika serikali za kaunti, shughuli hazijakuwa zikiendelea katika kaunti kadhaa, mojawapo kaunti ya Kisumu, Kitui, tumeangalia pia Murang'a, watu ama wafanyakazi wa kigoma kuhusiana na ukosefu wa hela. Na ilivyo sasa, awali tulikuwa tumezungumza na kiongozi wa walio wachache katika bunge la taifa John Mbadi akituelezea kwamba iwapo mabunge haya mawili hayatapata mwafaka, basi wataweza kuidhinisha mswada ambao uliwasilishwa na mwenyekiti kuhusu kamati ya bajeti bungeni Kimani Ichung'wah, ambayo alikuwa amependekeza kwamba iwapo kutakuwa na ama iwapo mabunge haya mawili hayatafikia, basi watatumia mswada uliokuwa umepitishwa mwaka 2000, mwaka wa fedha mwaka 2018 mwaka 2019 kuhakikisha tu kwamba shughuli katika kaunti hazitasitishwa. Kwenye mwaka wa fedha mwaka 2018 mwaka 2019, serikali za kaunti zilikuwa zimepata shilingi bilioni 310 kuendeleza shughuli zao. Wanasema kwamba hiyo itakuwa tu ni suluhu la muda, wakijaribu kupata mwafaka, lakini tunatumai kwamba leo wataweza kukaa kuandaa kikao na watafute mwafaka kuhusiana na swala hilo ili kuzuia shughuli katika kaunti kusitishwa. Nick.
Naam, na pengine Jeff Kirui, manake mahakama ilikuwa imetoa muda ambao hii kamati ilifaa kuketi na kisha kurudi kwake baada ya kufanya mazungumzo. Je, umeweza kupata pengine semi kutoka kwa hawa ambao ni viongozi wanaohusika katika kamati hii? Baada ya mazungumzo haya itakuwa namna gani?
Na ilivyo sasa Nick, ni kwamba hii ni jaribio la mwisho kuweza kutafuta mwafaka, na kufikia leo tutaweza kupata tathmini kamili iwapo watafikia pesa ambazo zinafaa kuelekezwa katika serikali za kaunti au la. Lakini ilivyo ni kwamba iwapo hawatafikia, kuna ule mswada ambao uliwasilishwa na mbunge wa ama mwenyekiti wa kamati kuhusu bajeti, na itakuwa tu ni suluhu la muda. Lakini pia kuna uwezekano kwamba iwapo hawatasikizana, basi kutakuwa mswada huo wa ugavi wa mapato utachapishwa tena kwa mara nyingine, kisha tena mchakato uanze upya, maridhiano, waweze kuzungumza, wakae chini wajue ni kiwango kipi kinafaa kuelekezwa katika serikali za kaunti. Lakini ilivyo sasa ni kwamba ni sharti tusubiri mwanzo tujue kama watafikia, ama iwapo kutakuwa na suluhu, basi ni suluhu litakalofuata ni ule mswada wa Kimani Ichung'wah au pia sasa kuchapishwa ama mswada huu uchapishwe upya. Nick.
Naam, asante.